Kushikwa mateka kwa muda wa siku 6, hatimaye mfanyibiashara Hafsa Mohammed Luqman amepatikana katika nyumba moja mtaani Kayole hapa jijini Nairobi.
Naam, Hafsa amepatikana kwenye mtungi wa maji huku polisi wakimzuilia mshukiwa mmoja ambaye simu yake ilitumika kwa mawasiliano ya kutishia familia ya Hafsa.
Si tumeshikwa,
Kwa siku 6 mfululizo, haya ndiyo yalikuwa makazi ya Hafsa. Mtungi huu wa maji asijue usiku wala mchana. Kulingana na simulizi ya Hafsa, alikuwa na mzozo wa fedha na rafikiye anayefahamika pia kama Hafsa. Na katika video hii tunamwona Hafsa wakiandamana na rafikiye Hafsa aliye nyuma yake. Hafsa pia akionekana kutoa agizo, ila haijabainika alikuwa anazungumza na nani. Na baada ya hapa wakafuatana hadi Kayole. Na ilipofika magharibi,
Magharibi ikafika, sala ikakifika, akasema wacha tusali, sala imefika, tusali pamoja. Yeye akasema sasa mimi sala yangu hata siku hizi haijulikani, mimi siwezi sisali. Msichana sasa akaanza kusali, kusali tu kusujudu hivi, wale wa vijana wawili wakaingia ndani, wakamshika hapa. Kuna sawdust ilikuwa hapa, wakamwekea nini mdomo, wakamjazia mdomo. So vile aliniambia sasa, akasema karibu nikufe hata.
na baada ya kupata fahamu, sehemu hii ikawa makazi yake mapya, naye rafikiye asimuone tena. Vitisho navyo vikaanza kupitia jumbe za simu wakitaka milioni 5 pesa taslimu. Nikinukuu, uko na hiyo milioni 5? Yes, niko nayo, tafadhali tuma picha ikiwa kwa bag na ufuate venye na kuambia. Wakiendelea kulumbana huku familia ya mwathiriwa ikiomba dakika 30 tu, lakini ombi lao halikufua dafu, na kama mzaha.
si tumeshikwa, tafadhali mnataka pesa mtume.
Na walipokuwa wakisubiri fedha ambazo familia ya Hafsa ilipiga picha kama ilivyoshurutishwa, wakaamua kutumia kadi ya benki ya Hafsa wakisubiri muda wa kupeana mzigo.
Kuna ATM ya KCB alikuwa naye, aliambiwa, wakachukua pin. So wale wakora wakaenda pin wakatoatoa pesa. So baadaye tulipojua sisi pia tukapeleka polisi tukafunga.
Na walipogundua mfereji umefungwa, jumbe zikaanza tena. Nikinukuu, fungua kadi ya ATM ndio tuzungumze. Mbona umefunga kadi? Sisi ni watekaji na wala sio wauaji. Kwa hivyo dadako akifariki, jua wewe umemuua.
Tukapatia taarifa kwa serikali. Hawa wakora wakituongelesha tunapatia kwa DCI tunapatia hiyo taarifa. Hawa ndio watu walikuwa wanatupea guideline ya vile ya kufanya. So walikuwa wanatuambia fanyeni hivyo hivyo hivyo. Sasa jana DCI akatuambia usifungue bank, wacha ikae hivyo hivyo, kwa sababu walisikia njaa.
Hali ikazidi kuwa tata na majambazi hao wakajua za 40 zimefika. Na maji yalipozidi unga, genge hilo likaamua kumwacha Hafsa ndani ya chumba hiki, kwani hali ilikuwa inaonekana kuwa ngumu zaidi. Na hata wakati mmoja kupitia ujumbe mfupi walionekana kukerwa na idadi ya maafisa wa upelelezi eneo la Kayole.
Kitu muhimu tumepata msichana yetu na ako na afya, alhamdulillah.
Kulingana na idara ya usalama, walifuata njia mawasiliano ya simu na kuwafikisha eneo hili ambalo walifanikiwa kumshika jamaa huyu anayedaiwa kumiliki simu iliyokuwa ikitumiwa kutuma vitisho. Na kwa sasa anahojiwa na maafisa wa ujasusi katika makao makuu ya idara ya upelelezi.
Naam, kongole sana kwa maafisa wa polisi na ushirikiano kwa wanafamilia kumpata Hafsa. Anachohitaji Hafsa zaidi hivi sasa ni matibabu na ushauri na saa, alafu mengine bila shaka yatafuatilia.